Tobias Kifaru, baba kwema?
Kwema, asante.
Pole kwa kupoteza mchezo. Mchezo ulikuwaje?
Kwanza walikuwa wa kiufundi zaidi. Timu zote mbili zimecheza vizuri, pamoja na kwamba tumefungwa, lakini ile kandanda tumeonyesha tumecheza vizuri. Makosa ambayo tumeyafanya wenzetu wametumia makosa yetu kuweza kupata magoli.
Umeona makosa gani ambayo mmeyafanya Mtibwa Sugar leo mpaka kuadhibiwa na Yanga Sports Club goli 2-0?
Ukiangalia magoli ambayo tumefungwa ni ya mbali ya kushitukiza. Kwa hiyo ilichanganya beki yetu na mlinda mlango umbali mrefu, kama goli ambalo la kwanza ambalo lilifunga hawa Yanga kupitia kwa Mohamed Hussein, alifunga goli zuri sana la umbali la kushitukiza.
Hussein.
Kipa kufanya hivyo tayari mpira umejaa kimiani, akafikiria wale anagonga gonga zile pasi ndogo ndogo mpaka kufika, akili zake zilikuwa anategemea wale wanacheza pasi fupi fupi, lakini baadaye alipiga mpira ambao ulimshitukiza kupata goli. Hata goli la pili ambalo Yanga wamelipata, anyway, ametumia akili nyingi yule mshambuliaji, umbali mrefu akachungulia walinzi wamekaa vipi na akaumimina ule mpira, goli la pili.
Celestin Ecua.
Ni uzoefu, michuano hii inakwenda na uzoefu. Yanga wana uzoefu mkubwa hawa, kwa wametumia uzoefu wao kuweza kupata matokeo.
Kwa tunasema kwamba Yanga hajazubaa kwa sababu ulisema akizubaa kidogo tu mnaondoka na alama tatu. Leo hii hawajazubaa.
Hawajazubana na sisi tumecheza kwa kiwango bora. Nimeongea baadhi ya viongozi wa Yanga hapa, rais wa klabu ya Yanga wamenipongeza. Viongozi kadha wa Yanga wanasema mna timu nzuri, na hii tunategemea kuona vijana wadogo hawa ambao leo wametupa jasho, inawezekana kawa nyota wazuri wa baadaye. Na sisi tumetumia vijana wengi wadogo, kwa hiyo watu wamefurahi kutokana na unyumbulifu wa vijana ambao wameonyesha uhai mzuri na kuleta ushindani. Yanga wameitafuta goli zile kwa jasho, sio kazi ndogo. Wametumia akili nyingi sana. Washambuliaji, wachezaji ambao ni uzoefu mkubwa wameweza kutufunga.
Mchezo wa tano kwenye ligi kwa msimu huu 2025 2026 mmepoteza, huu ni mchezo wa pili. Ina maana gani kwenu na inaleta taswira gani?
Huwezi ukabeza kucheza na Yanga, timu kubwa, lazima ukubali. Yanga wana mipango mingi bwana, timu ambayo ina uzoefu. Lazima nikili tu kwamba kwetu ni fundisho kubwa ambalo tumelipata leo. Nadhani vijana wetu ambao wadogo wamepata kucheza na timu kubwa. Baada ya mchezo huu nadhani kuna kitu watakiongeza kwenye maisha yao, kuona namna gani wanaisaidia klabu kwa ajili ya michezo inayokuja.
Umesema unaondoka na funzo. Funzo gani ambalo leo unaondoka nalo hapa kucheza dhidi ya Yanga?
Kwanza tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wengi wa kigeni na wachezaji wengi wanacheza timu ya taifa ya Tanzania. Sasa ukiangalia vijana wetu wadogo ambao wameingia kwenye msimu huu kucheza ligi kuu, wameweza kukabiliana na hii imekuwa somo kwao kuweza namna gani wamejifunza wanacheza vipi, na wao wanaweza kupata somo la kujipanga kuhakikisha wanaiga kile ambacho kimeonekana katika mchezo wa leo.
Kila la heri na asante sana.
Asante.